Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bwana, wanakuambia palipowaka tunakuja kuwasha moto, kwa sababu dawa ya moto obvious waga ni moto. Rick Media tuko ndani ya Rock City Mwanza, hapa The Cask. Kikubwa zaidi ni mwanzo kabisa tour ya Marioo inakwenda kwa jina la I'm Marioo Tour, na inaanza hapa jijini Mwanza leo ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Wakazi wa Mwanza wamepata nafasi kubwa sana, of course ni bahati kumshuhudia Marioo tena kwenye stage, ikiwa ni mwanzo kabisa wa tour yake ambayo ameanza na ametangaza rasmi na kwenda kwa jina la I am Marioo Tour. Tuko hapa The Cask na kama ambavyo unaona inafanyika sound check hapa tayari kuweka makosa sawa kwa wasanii, lakini pia band kuhakikisha kwamba wako vizuri kwenye swala zima la mpangilio wa ngoma, ipi ianze ipi imalizike. So namsubiri Marioo by the way kwenye sound check hapa. Rick Media tupo hapa kwa ajili ya kupa update zote za burudani kutoka jiji la Rock City Mwanza. Yes, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia nikusihi tu kwamba unaweza kutucheck kupitia website yetu ambayo ni www.rickmedia.co.tz kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani. Behind the camera anaitwa Lankating. So kati ya watu ambao wapo hapa kwenye sound check ni Abba. Yes, Abba kama Abba. Bwana Lanka, hebu njoo nilete kidogo nizungumze na Abba hapa kidogo. Delvic, niache kidogo niongee na Abba kwa kidogo.
Mambo. Ah, baridi.
Niache kidogo. Tulia kidogo. Bwana bani aje mzee?
Poa, mambo vipi mzaka?
Fresh, uko poa?
Shwari kabisa.
Karibu Mwanza.
Asante sana, nashukuru.
Okay, Mwanza unaichukuliaje? Najua uzinduzi wa albamu yako ulifanyikaga hapa Mwanza, si ndio? Kwa jiji lako fulani pendwa sana, inasemekana inawezekana wewe ndio kama mtu ambaye ulisema bana twendeni Mwanza.
Just to let you know, unajua Mwanza mi ni Msukuma, kwa hiyo asili yangu Mwanza, kwa hiyo huku nyumbani unajua, so lakini pia wana deserve hii heshima kwa sababu Mwanza wana vibe, au sio bwana? Mwanza wana support, wanapenda sana burudani. Kama unaona mwitikio wake, meza zimeuzwa haraka haraka, so hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wao wanapenda burudani, so wana deserve. Yeah.
Usituambie kwamba zile VVIP ticket tayari ziko sold out.
As you can see, man. Unaweza kuona mwenyewe.
Naona sasa milioni milioni bwana.
Unaona mwenyewe.
Unaona meneja una smile tu hapo unazunguka.
Unaona mwenyewe. So yeah, so nashukuru Mungu. Hii heshima ambayo tumeweza kuwapa wametuonesha kwamba wana kila sababu ya kupokea hiyo heshima. So yeah.
Hii ni mara ya kwanza inafanyika tour ya Marioo, I'm Marioo Tour. Let's say tungesema mwaka jana ingefanyika au miaka miwili nyuma, kwa sababu Marioo ukubwa wake haujaanza kuonekana sasa hivi. Why as a management mkaamua kwamba okay fine tunaanza sasa hivi I'm Marioo Tour?
Unajua kila kitu kinaenda kwa wakati, eh? One step at a time. Tunasema hivyo. Kwa nini sasa hivi? Kwa sababu tumeona sasa hivi na muda mwafaka kabisa. Ndio muda sahihi kufanya Marioo Tour. Kwa hiyo nadhani wakati wa Mungu, wakati sahihi, tunasema hivyo. Yeah.
Okay, pengine nyinyi kama management mnatarajia kuzunguka kwenye mikoa mingapi?
Tutasema rasmi mikoa mingapi, lakini kwa sababu tulikuwa tumepanga baadhi ya mikoa, lakini demand imekuwa kubwa tayari. Tumepokea simu kutoka sehemu tofauti tofauti. So tutatoa final say kuhusiana na mikoa mingapi ambapo tutapita, lakini this is a very big tour, just to let you know. Yeah, itaenda sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Tumeachia Bia Tamu bana video kwenye YouTube, mko namba 1 sasa hivi pale.
Kabisa kabisa. Bia Tamu.
Hongereni sana.
Shukran sana. Unajua Bia Tamu ndo nyimbo ya mwaka, so ina deserve kuwa namba trend.
Wimbo wa mwaka.
Nyimbo ya mwaka au kubali na mimi?
Mimi sijasema kwamba nimeukataa maneno ya Abba bana. Abba anakuambia Bia Tamu ndio wimbo wa mwaka.
Unajua hata kama ingekuwa sio nyimbo ya Marioo, lakini Bia Tamu ingekuwa ya mtu mwingine kwa ukubwa wake, mi sio mtu wa kuacha kusifia vitu vizuri. Nasimamia kwenye sehemu ya kusema kwamba Bia Tamu ni nyimbo kubwa na kila mtu anajua. So yeah.
Okay. Bana Delvic, na jambo naye kidogo basi tuzungumze kidogo. Baba, ngoja nizungumze kidogo na Delvic hapa. Akataka kutukimbia. Ni aje mzee wangu?
Kama kaa mzee wangu.
Safari ilikuwa ndefu sana kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, special for I'm Marioo Tour.
Ilikuwa ni ndefu lakini ilikuwa ni furaha kwa ajili ya kwenda kufanya kitu kizuri Mwanza. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kuwakaribisha wana Mwanza wote wanaopenda muziki mzuri, wanaopenda burudani, tupo kwa ajili yao. Kwa hiyo wafike bila kukosa.
Unategemewa sana kuhakikisha kwamba watu wanapata burudani ile kwa mpangilio mzuri. Yeah. Umejipangaje wewe kama official DJ wa Marioo?
Mimi bwana nimezaliwa kuua tu. Kwa hiyo kama wanataka tu wafike, wafike tu wengi, wawe wengi. Mzigo uko mwingi sana, wataenjoy. Mimi Mwanza sije kufikaga Mwanza nikaharibu, na tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo inaweza kata mara mbili mara tatu yake. Kwa hiyo wafike tu kwa wakati. Yaani wakifika vibe itaanzia kutoka kwao. Unajua watu wakipokea vibe vizuri, hata mimi nakuwa na energy. Kwa hiyo kazi yangu mimi leo ni kufanya watu waenjoy muziki mzuri, wakasimuliana ili next time wakisikia Delvic yuko Mwanza inakuwa ishaisha hiyo.
Basi mimi nashukuru, niendelee kidogo na Abba hapa. Unajua Abba ni kati ya watu wa muhimu sana kwa Marioo. Yeye ni father tunamuita hivyo kwa Marioo. Abba, ukubwa wa Marioo umeshakuwa mkubwa tayari kwamba kila mtu anauona sasa Marioo ni mkubwa zaidi.
Kuna mipango yote ya kuachia album hivi karibuni?
Yeah, tumesema tutaachia album kabla mwaka hujaisha. Mungu akijalia uzima na mipango kukaa sawa, basi inshallah tutaachia Najua.
Kisha miezi miwili tu hapa.
Najua na tunaongea kitu ambacho sisi tunakiweza. Tuombe Mungu tu kama tutakuwa tuna afya njema, uhai na kila kitu, mipango imekaa sawa, tutaachia hiyo album kwa sababu sisi pia hatutaki kuacha watu wetu hivi hivi.
Kwa sababu tour imeshaanza kama hivi na tour obvious miezi miwili naamini tour itakuwa bado haijaisha. So probability inawezekana kabisa kwamba tu album ya Marioo mkoa fulani ukapata nafasi ya kuilaunch hiyo album katika tour yake.
Yote yanawezekana. Yaani hicho ni kitu ambacho umejaribu kukifikiria, lakini sisi pia tuna mipango ambayo mikubwa na nadhani album ni kitu tofauti kabisa na hichi. Album chenyewe kinajitegemea kama kilivyo. Baada ya Marioo Tour, next project ni album. So yeah.
Hapa kuna hili hapa ambalo sasa hivi linakuwa linafanyika sana kwa wasanii haswa wa Afrika. Wenzetu kidogo pia wanafanya hivyo huko, lakini sasa hivi Afrika limekuwa kwa kasi sana. Kuna makampuni ambayo huwa yanajitokeza kununua album ya msanii na kuhakikisha kwenye production kila kitu package, yani kila kitu wao wanahusika kwenye kila kitu, wao wanaingiza sokoni album ya msanii. Wewe kama producer, lakini pia ukiwa kwenye management ya Marioo, kuna mpango huo labda pengine wa kibiashara ambao tayari ushaanza kuzungumzwa, labda let's say kampuni inaweza usituweke wazi kwamba kampuni gani ambayo inahusika, lakini kuna deal yoyote ambayo Marioo amesaini kuhusiana na albamu yake ambayo inatoka hivi karibuni kuhakikisha kwamba inawafikia watu wengi kwa wakati sahihi?
Marioo ni mtu mkubwa. Kwa hiyo vitu vyake vingi ambavyo inabidi viendeshwe vinaendeshwa katika njia kubwa. Na njia kubwa, moja katika njia kubwa ambazo mimi nazijua au wanazijua ni kama hiyo njia ambayo umemention sasa hizi. Kwa hiyo tegemea vitu kama hivyo pia, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, ana deserve vitu vikubwa kama hivyo. Na tunataka album iende mbali. Ili album iende mbali tutatumia distributors wakubwa wa duniani na vitu kama hivyo ku make sure album inaenda ina cross borders. Kwa hiyo wewe tegemea, kwa sababu hiyo ni moja ya mipango yetu. Yeah.
Kuna hii comment nikutana nayo kwenye page ya mitandao ya kijamii Instagram haswa kuhusiana na Marioo kuwa nominated kwenye tuzo za Afrima kama new artist, si ndio? Unadhani Marioo alistahili kuwa nominated katika kipengele kile kwa ukubwa aliokuwa nao?
Unajua mtu akisema kama new artist huwezi kubisha kwa sababu pengine labda Marioo alikuwa well known labda East Africa, lakini labda Africa ndo imeanza kumrecognize saizi. So sio kitu kibaya kwa sababu zote ni nafasi ambazo zinaashiria bado ukubwa wake, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi tulipokea in a very positive way na yeah.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako mzee wangu.
Shukrani sana.
Bwana Rick Media tuko hapa The Cask kwa ajili ya kuletea update zote kutoka kwenye Marioo Tour. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kutembelea website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Behind the camera anaitwa Lankating. Bye bye.